Vijana walikuwa wanarudisha hii serikali kwa mikono ya raia. Tulikuwa tuanze safi hapo. Makosa ikatendeka ndio, lakini sasa hii msidanganywe na miungano. Mimi nakwambia tumbili ni wale wale, mpaka tusafishe watu wote, tuanze upya. Nitaanza na hiyo ya wabunge. Unajua, mfano mkubwa ni ile lugha tunayotumia ya mheshimiwa. Mimi nimekulia hapa Pwani. Nauliza mheshimiwa, njoo kae mbele hapa. Mheshimiwa ni nani? Kaa mbele. Mheshimiwa ni nani? Ukishajua mheshimiwa ni nani, ndio uongee kwa hiyo lugha. Wale watu wakija kuomba kura, wanatuomba sisi ili watufanyie kazi. Kwa hivyo wale ni wafanyikazi wetu, sisi ndio waheshimiwa. Kwa mfano, mi naona tumekaa hapa tunataka kujadili bunge, tunaambiwa tusimame tupigie mtu makofi.
Waheshimiwa. Kwa mfano, mi naona tumekaa hapa tunataka kujadili bunge, tunaambiwa tusimame tupigie mtu makofi.
Why? Sisi ndio tumekuweka hapo ili ukija uje na heshima, ukimess tutakutoa.
Why? Sisi ndio tumekuweka
Lakini sasa tunaanza sisi wenyewe na makosa tukitarajia kwamba mbele kutakuwa sawa. Hakuwezi kuwa na mabadiliko kama sisi wenyewe tayari tuna huo ujinga.
tukitarajia kwamba mbele kutakuwa sawa.
Hawa watu,
What is it, Mheshimiwa President?
Hakuwezi kuwa na mabadiliko kama sisi wenyewe tayari tuna huo ujinga. Hawa watu
Mr. President, be serious pia saa zingine bana.
Order, Kevin.
Be serious.
Order.
Sasa
What is it, Mheshimiwa? Yes.
sasa
Mheshimiwa, wewe hujaambiwa wewe.
Hiyo PR system iko wapi?
So proceed, Kevin. Endelea na sauti kidogo.
sasa makosa iko kwetu.
Kevin, proceed.
Sikiza, mimi naongea na sauti, mitambo ndio haijaletwa.
Kwanza ni mpaka tujirekebishe sisi kabla hatujaenda huko nje, kwa sababu kwa mfano kama sahii mimi
Si mitambo inatakana iletwe hapa. Walete mitambo alafu ndo tuambie kama tuna sauti. Na ingawa
Order, members.
ajenda yangu ni tofauti sana.
President, you're out of order now.
Mimi husema mtu yeyote aliyeserve kwa serikali ya Moi hafai, hafai kabisa.
Proceed, Kevin.
Kwa kila mtu ako na historia hapa, hata wakiingia kwa muungano, wakiingia sijui wapi, wako na historia.
Order, members. Kevin, proceed.
Sasa
June last year hii nchi tulikuwa tumerudisha kwa mikono, hii nchi tulikuwa tumerudisha kwa watu kabisa hivi, ilikuwa imebakia kidogo tu, sijui
Mheshimiwa, wewe hujaambiwa wewe.
Sasa makosa iko kwetu.
wajinga wengine walitokea wapi
Kwanza ni mpaka tujirekebishe sisi kabla tujaenda huko nje.
wakatatiza. Sasa wewe niambie leo, huyo mtu aliyoharibu alafu ako na mafoot soldiers,
Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi mimi ajenda yangu ni tofauti sana.
foot soldiers wake, wakati yeye mwenyewe aleta kisirani kwa hiyo mchezo.
Mimi husema mtu yoyote aliyeserve kwa serikali ya Moi hafai, hafai kabisa.
Wewe wasimama hapo atuambia nimeongea na rais kuhusu abduction. Unaongea naye nini kuhusu abduction?
Kwa kila mtu ako na historia hapa, hata wakiingia kwa muungano, wakiingia sijui wapi, wako na historia.
Na watu wanaabductiwa. Don't tell the president, tell Kenyans. Sio wewe unasimama pale unatuambia alafu unajiita wewe ni kiongozi.
June last year hii nchi tulikuwa tumerudisha kwa mikono, hii nchi tulikuwa tumerudisha kwa watu kabisa hivi, ilikuwa imebakia kidogo tu,
So the problem kwanza ianze na vijana walikuwa wanarudisha hii serikali kwa mikono ya raia.
sijui wajinga wengine walitokea wapi
Tulikuwa tuanze safi hapo.
wakatatiza.
Makosa ikatendeka ndio, lakini sasa hii msidanganywe na miungano.
Sasa wewe niambie leo, huyo mtu aliyoharibu alafu ako na mafoot soldiers, how do you expect us to trust our foot soldiers wake wakati yeye mwenyewe aleta kisirani kwa hiyo mchezo?
Mimi nakwambia tumbili ni wale wale, mpaka tusafishe watu wote, tuanze upya. Vijana walikufa,
Wewe wasimama hapo atuambia nimeongea na rais kuhusu abduction.
vijana walikufa, hata wengine wamekufa juzi.
Unaongea naye nini kuhusu abduction? Na watu wanaabductiwa.
Watu wanasimama pale, tunawaona wanaongea na vitambi vyao na pesa zao, na zile pesa ni zetu.
Don't tell the president, tell Kenyans. Sio wewe unasimama pale unatuambia alafu unajiita maybe wewe ni kiongozi. So the problem kwanza ianze na sisi.
Tunaweza badilisha vipi? Mimi nawasihi na waomba
Vijana walikuwa wanarudisha hii serikali kwa mikono ya raia. Tulikuwa tuanze safi hapo. Makosa ikatendeka ndio, lakini sasa hii msidanganywe na miungano. Mimi nakwambia tumbili ni wale wale, mpaka tusafishe watu wote, tuanze upya.
Ukala gani?
Vijana walikufa, vijana walikufa, hata wengine wamekufa juzi. Watu wanasimama pale, tunawaona wanaongea na vitambi vyao na pesa zao, na zile pesa ni zetu.
kama hii
Jinsi ya ukala.
Tunaweza badilisha.
haipati mvua, inategemea tu hii mto Nile, lakini is one of the largest producers wa horticultural. Sisi tunapata mvua, tuna misitu, lakini ajenda ni gani? Tunakata misitu na chakula hatupati, tuna njaa. Nini inatusumbua kama si uongozi mbaya? Uhuru alisema juzi kwamba tuna pesa, misaada tunanyimwa ndio, lakini tuna pesa sisi tunanunua mabunduki na nini, wakati wengine wanafanya maendeleo. It's because of bad leadership. Na ni wale wale wote walianza wakati wa Moi, ndio hao wako Wanajigeuza wanakuja upande huu, wanajigeuza wanakuja upande huu. Mimi naomba tu kwa sasa ajenda ya viongozi tusiwaiweka kwa akili, tukae tuangalie vile tutachukua kura kwanza, alafu tuangalie ile wave inaenda iko vipi, kama kutakuwa na change. Because mimi najua wengine wataanguka katikati ya safari hapa, wengine nasikia mnawapigia debe hapa, hawataweza pumua mbele. Sasa hii mimi na believe, cause mimi husimama na agenda mara nyingi ya vijana. Sasa hivi vijana wanakuja na wako na kura mingi, na IEBC ikifunguliwa watachukua kura mingi. Tutabadilisha agenda hapa, I tell you, because hao ndio watakao determine factor. So please, sita comment ya county government, maana county government zile ziliundwa pale ufisadi. Vile Kurokota alisema ilikuwa iwaka, lakini kwa sababu tu ya watu fulani tu kukaa kwa viti. Nikimalizia tu, tafadhalini, this language ya kuwaita watu waheshimiwa tuwacheni kwanza, tutoeni katika akili zetu. Hao ni wafanyikazi, tusisimame wakija hivi. Ndio maana wanaingia makanisani wanasababisha maibada. Kwa nini? Wakae hapo chini kama sisi tumekuchagua wewe, tufanyie 1 2 3. Kama huwezi nenda nyumbani ukakule marage, sisi tutafanya vitu vingine za maana hapa.
Thank you, Mheshimiwa.
So please let us change our notion and our thinking. Tuchukue kura, lakini tufikirie kwanza, tusianze kufikiria mambo sijui miungano nini. Nimekwambia tumbili ni wale wale, ni misitu tunabadilisha tu. Asanteni.
Asante.